Lolote. Eti usipokuwa kwenye chama cha siasa na wakuu wa dini wote wakawa kinyume chako, kwa sababu hiyo eti huwezi fanikisha lolote duniani. Hata kama nimeharibikiwa, bado najua ningeweza. Hata kama niko kwenye hatari kila kona, bado ninaweza. Hata kama matumaini yote yamepotea, bado ninaweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo. Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo. Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Daudi alipouliza uliza sana habari za Goliati, kaka zake walimjia juu, wakasema, umefuata nini eneo la vita? Kiburi tu ndicho kinakusukuma uje hapa.
Kila nipatapo nafasi ya aina hii, kwa sababu rekodi zote za Biblia ni watu waliongea kwamba kuna nini, nini kinaendelea, nini chaweza kutokea. Yako maelezo ya hapa na pale yanayotolewa kwamba Mbarikiwa utapata matatizo makubwa, kwa sababu ukipata matatizo au ukiumia unalalamika ama unaongea sana. Yako maelezo hapa na pale ambayo baadhi yanasema utateswa sana, watakuumiza sana kwa sababu unalalamika ama unaelezea kiwango cha maumivu ama mateso ulionayo. Mimi niseme kwamba hata kama wazo hilo limefanikiwa sana kiasi kwamba kila anayeumia au kuumizwa usalama wake uko kutokujieleza au kutokuongea kwamba ninaumia. Mimi naamini kwamba inajengwa jamii ya watu watakaoharibikiwa sana, watakaoumia sana. Almaarufu wanasemaga inajengwa jamii ya manyumbu, yani mwanadamu anafanywa kuwa nyumbu, anafanywa kuwa nyumbu. Nyumbu ndiye mnyama pekee ambaye yeye anapolaluliwa au mwenzake anapolaluliwa, yeye hawi na lolote la kusema, hawi na lolote la kufanya. Yeye anaona tu kaokoa maisha yake, amejiweka kama mnyama wa kuliwa. Yaani yeye ni wa kuumizwa na kuliwa, na hana pa kushtaki, hana pa kujieleza, hana pa kujitetea. Sasa mimi ninachojua, mwanadamu anatakiwa kujieleza, anatakiwa aonyeshe hisia zake. Akiumia aseme nimeumia, akifurahi aseme nimefurahi, na wala si vinginevyo. Na pia kuna watu wanaomuumiza mtu hajui kwamba amemuumiza.
Kulalamika kwako ndiko kutafanya mtu huyu ajue alikuumiza na alikuumiza kwa ukubwa kiasi gani. Lakini kulalamika ama kujieleza ni rahisi sana kufichua kama kuna uonevu mahali. Ni kweli katika jamii zetu, taratibu zetu, hali zilivyo sasa, kwa baadhi yetu, inawezekana kwa wengine, lakini kwa baadhi yetu sisi, kwa mambo yanayotukuta, huna pa kushtaki. Kila unayekwenda kuongea naye, kila unayekwenda kuongea naye kumwambia kwamba nina jambo moja mbili tatu haliko sawa, anakusikiliza, lakini baadaye anakuambia siwezi kutoa maamuzi yoyote mpaka nijue anayekuumiza ana nguvu gani. Na akigundua kwamba anayekuumiza hata kama yuko chini yake, lakini ana nguvu nyingine, huyo mtu hujitoa kimya kimya na kukwambia kwamba sitaweza kufanyia kazi jambo lako kwa sababu litahatarisha aidha maisha yangu au kazi yangu. Kwa hiyo unapokuwa umejaribu kwenda ofisi kadha wa kadha kutoa malalamiko au maumivu yako, unaona huwezi, kila mtu anahofia nafasi yake au kazi yake au maisha yake, unarusha mchele kwenye kuku wengi, unajieleza hadharani. Pengine kutakuwa na mtu ambaye yeye anaweza anaamini kwenye haki, hata kama atapoteza kazi yake, atapoteza cheo chake na hata maisha yake. Kwa hiyo kuongea hadharani kunakuwa ni sababu ya kumwaga ukweli wako ama uonevu kama unaonewa, ili aje atokee mtu ambaye pengine yeye anaamini kwenye haki, anaweza akapoteza kazi yake, maisha yake, lakini asimamie haki. Ndio maana tunaongea kwa namna ya wazi kiasi hiki. Lakini jamii ambayo kuongea kwako, kujitetea kwako, kujieleza kwako kutachukuliwa kama ni uadui ama ni sababu ya wewe hatari kukuzidi, mimi niseme kumbukumbu za Biblia na historia zingine zote ni kwa sababu waliopatwa na matukio mazuri au mabaya waliongea. Inawezekana walipotezwa, lakini waliongea. Inawezekana walikutwa na mabaya, lakini waliongea, na pengine ndio maana vitabu husika vinasisimua. Lakini ingekuwa kwamba hakuongea, basi taarifa ya waliompoteza na kumuumiza ingekuwa ndio iliyoenea na uzito wa tukio lake ungepotea, kwa sababu mtu anapokutesa, anapokuumiza, hasemi nakutesa tu kwa sababu nakuonea. Lazima atatoa vigezo, atatoa mashutuma za hapa na pale kwamba umekosea hiki, umeharibu hiki, ndio maana ninakufanyia hivi. Kwa hiyo usipojieleza, manake shutuma za yule zinakuwa ndio za haki. Naamini Biblia hii, kila walipokutwa na jambo lolote walijieleza, na wengine wanasema sasa usijieleze sana. Sijajua unasoma Biblia ipi ambayo hawakujieleza sana. Mwingine anasema Yesu alinyamaza. Anasema Yesu alinyamaza saa ya kufa, saa ya kukamatwa, saa ya kuhojiana, kueleza hiki, wanasema sivyo, saa aliyotukanwa, saa aliyoambiwa vibaya. Ukifungua popote pale Biblia utaona, popote utaona Yesu alijibu. Yesu alijieleza. Paulo alijieleza. Stefano alijieleza. Petro alijieleza. Yaani hakuna mtu ambaye alipoambiwa tu kwamba haya hutakiwi kuabudu, Petro akamwachia Mungu, akasema Mungu sasa utajibu mwenyewe. Hapana, alijieleza, akatoa evidence, akatoa ushahidi wa hapa na pale kwamba ni kwa nini tuendelee kufanya Jambo la aina hiyo. Kwa ile mwachie Mungu, mimi sidhani kama nimetoka popote kwenye Biblia walijieleza, na ndio maana kumbukumbu zao, hata kama walipotezwa, hata kama waliumizwa, narejea tena kusema kwamba kipande kikubwa imedhaniwa, imesema Mbarikiwa utapata mateso mabaya mengi ndani ya nchi na Afrika hii na Tanzania hii na dunia hii, kwa sababu unajieleza. Ukiumia unajieleza, ukionewa unajieleza. Hii nchi ama hii dunia inataka uwe kimya. Wenzako wote wanaokuwa kimya mambo yanaenda. Mimi ninachosema hakuna kinachokwenda, hakuna kinachokwenda.
Kweli kabisa.
Wengi wanakaa kimya lakini wanajinyonga. Wengi wanakaa kimya lakini wanachukua hatua za kwenda kulipa kisasi kwa kuua mtu. Wengi wanakunywa sumu, wengi wanakufa vihoro. Mimi ninachoona kama ndio sababu ya mabaya yaliyoniandama, yanayoniandama na atakayonikuta, kama ni sababu ya mabaya hayo, mimi naona ni vyema kuliko kuchukua hatua ya kugugumia na mambo ndani, ambayo mwisho wa siku ni kuchukua hatua aidha ya kujilipua kwa bomu ama kumuumiza mtu yoyote.
Kweli.
Fadhali mimi niongee hayo na lakini pia ningetaka dunia ijue hali itazidi kuwa mbaya. Kama kuongea itakuwa ndio ama kujitetea ama kujieleza ndio iliyonifikisha hapa, ndio iliyoleta madhara na mabaya yote yaliyonikuta, ndiyo itakayoleta madhara yanayokuja mbele, kwa sababu mimi ninachojua sina hatia, ninachojua sina hatia, kuacha dhambi ama kuacha uovu, hata kama tusingefanya shughuli zozote za kisheria, sidhani kama tunakosa lolote, sidhani kama tunakosa lolote.
Ndiyo kabisa.
Naamini kuna kijana alisema aliokoa ndege kula, aligonga mlango, watu wakatoka, walimchangia kwamba alifanya kazi ya uokozi.
Kweli baba.
Naamini kabisa kuokoa vuta bangi, makahaba, wanywa pombe, hata kama tusingekuwa tumefuata taratibu za usajili, basi bado tungeungwa mkono, tungeungwa mkono, wala tusingepelekwa kwenye shida hii ambayo inatutokea. Nadhani shida kubwa inasema unaongea sana, unajieleza sana mahali ambapo hapako sawa. Nimalize kwa kusoma Biblia. Kwa nini tujieleze sana? Nimalize kwa kusoma Biblia. Biblia ilitaka tuongee sana. Biblia ilitaka tuongee sana panapokuwa na shida za namna hiyo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, Biblia inasema mwanafunzi, mstari wa 24, point iko mstari wa 27. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa amemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msimwogope, msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Ni kwamba hakuna neno ambalo mwanadamu hutakiwi kujieleza. Hakuna unalosikia ambalo unatakiwa umwachie Mungu. Kila unalosikia, zuri au baya, inatakiwa ulitangaze. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni watu ambao jema inatakiwa tulitangaze sana kwamba jema, ili watu wengi wapate kulifanya. Ni watu ambao baya inatakiwa tulifanye, tulitangaze sana ili watu wengi waliepuke hilo baya. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele kama tarumbeta, mwambie Israeli makosa yao na Yakobo dhambi yake. Yeremia 7 anasema, simama kwenye mlango wa hekalu, mwambie kila anayeingia makosa yake na dhambi yake. Ni tafsiri kwamba mtu wa Mungu, kazi yako ni kusema Kila palipo na jema kusema sana, kila palipo na kosa kusema sana, kwa sababu sisi ni nuru, ni taa. Taa kazi yake ni kuonyesha rangi ama uhalisia. Chema cheusi kiwe cheusi, cheupe kuwa cheupe. Kwa hiyo niseme kwa mtu yoyote unayenifuatilia ni kwamba kama kusema kwangu ndiko kulikopelekea ukubwa wa shida niliyopata, ninayopata na nitakayopata, basi Biblia na neno la Mungu hili limenifikisha hapo, limenileta kwenye shida hii. Sijuti hayo mabaya na yaje, na kwa bahati mbaya hakuna baya litakalozidi baya la kupotelewa kwa mtoto wangu kwa sababu hii. Hii ndio sababu ambayo kwa waliofuatilia habari za kwanza nilitahadharisha nikiwa Chato, nikiwa na mwanangu kule Chato, nilisema kwamba jambo hili natoa tahadhari kwa wahusika, msinidhuru, nisipatwe na madhara moja, mbili, tatu, kwa sababu sina hatia. Jambo la wokozi kama alilofanya yule kijana ambaye alichangiwa baadaye akasema, ambalo baadaye hata wachunguzi wakaanza kusema aliyefungua mlango alikuwa mhudumu. Lakini jambo la wokozi lilihitaji kuungwa mkono, alikuhitaji madhira na mabaya haya. Lakini kama kuokoa kunahitaji tu kuokoa kwenye ndege, kuokoa kwenye ajali, lakini tukimkuta mvuta bangi kumsaidia na kumtoa kwenye mazingira ya bangi ni kosa kisheria. Tukimkuta mlevi kumtoa kwenye mazingira ya ulevi ni kosa kisheria. Basi naipokea adhabu, napokea mateso, napokea maumivu niliyopitia, ninayopitia na mliokusudia, mlio na maslahi juu ya mateso na maumivu haya. Ninachosema ni kitu kimoja kikubwa. Nipo duniani kwa ajili ya haya. Sina namna, niliaminiwa ama Mungu alitaka nifanye haya. Nimesoma Biblia, ni kwa mujibu wa Biblia, lakini nadhani ni kwa mujibu wa ubinadamu, ni kwa utu nasema na kufanya haya. Niko tayari na naamini historia ya uwepo wa Mbarikiwa uraiani ama duniani itaundwa na haya yote niliyoyasema na kuyafanya ambayo yameonekana waziwazi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayefungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, vyovyote viwavyo kwa mnaotesa na mnaoteswa, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Kuwatia tumbo joto wanaojifanya ni wenye dunia. Mageuzi huanza na mmoja, huanza na mmoja. Hata kama utakufa, jua ungeweza, unaweza, ungeweza. Alikutana na upingamizi wa kwamba unajifanya wa kiroho. Kila wakati alipotokea aliyejaribu kuyanyosha mambo yaliyopotoka, alikutana na wazee wa mji waliojiita wasomi na wakuu wa dini. Wote walisema huyu hajui kuwasilisha,